Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wachina wana msemo, ukitaka mafanikio ndani ya mwaka mmoja, panda mahindi. Ukitaka mafanikio baada ya miaka 10 mpaka 20, panda miti. Ukitaka mafanikio yatakayedumu kizazi na kizazi, basi wekeza kwenye elimu. Serikali ya awamu ya tano imejitahidi sana kutengeneza miundombinu ya elimu katika maana kuhakikisha kila mtu mwenye uwezo wa kwenda darasa la kwanza anakwenda na afike mpaka form 4. Kujitahidi kuweka maboma na madarasa na madawati ili wanafunzi waende shuleni. Pamoja na haya yote, miundombinu mizuri na inayoendelea kuwekwa na serikali, tuna changamoto kubwa moja ambayo kama nchi lazima tuwe na tafakari. Changamoto ni ubora wa elimu ambayo tunaitoa nchini. Ukiangalia kwa umakini matatizo yote ambayo yako kwenye sekta ya elimu yameshindwa kujibu swali, tunatoa elimu kwa ajili ya nini? Baada ya kutoa elimu, matokeo ya ile elimu ni nini? Je, kwetu sisi mafanikio ya elimu tunayahesabu kwa viwango vya madarasa? Yaani tulikuwa na wanafunzi 2000 wenye uwezo wa kwenda darasa la kwanza, wote wakaenda darasa la kwanza, wote wakamaliza darasa la saba, wote wakaenda form 4, wote wakaenda chuo kikuu. Ndio kipimo chetu cha elimu. Ukiangalia kwa upande mmoja, tunatatua tatizo moja tu, we call it delaying techniques, kumpa mtu matumaini kwamba kuna promised land inaweza ikaja huku mbele, kuna mana na asali iko huko mbele, lakini ni reality hicho kitu hakipo. Mfumo wetu wa elimu ulipaswa umwandae mwanafunzi katika level atakayoishia yeyote ile, imwezeshe kuishi. Kama nguvu zake zilikuwa ni kuishia darasa la saba, akimaliza darasa la saba awe na uwezo wa kuishi. Kama ana nguvu za kufika form 4, hawezi kwenda form 5 na form 6. Elimu aliyoipata imsaidie akifikia pale aweze kuishi. Hali kadhalika mpaka university. That's why today unakuwa na engineer ambaye hawezi hata kutengeneza barabara. Unakuwa na daktari ambaye badala ya kupasua mguu anapasua kichwa. Hii ni tafsiri kwamba elimu yetu haijamtengeneza katika maana, sijui wanasemaje, umepata elimu lakini haujaelimika. Tunatengeneza watu wenye elimu lakini hawajaelimika. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuombe, kuna mambo mawili lazima uyaangalie ndio atakayetusaidia. Jambo la kwanza, sera yetu ya elimu. Sera yetu ya elimu ya mwaka 2014 ina changamoto. Mpaka leo haitekelezeki. Haitekelezeki kwa sababu yawezekana study haijafanyika vizuri, au tu kuna mtu anaamua kuacha kuroll the ball. Sisi kwenye mpira tunasema unaamua tu kukokota mpira uende basi, ukifika golini likiwa goli sawa, ukitoka mpira ukipaishwa sawa. Tuna changamoto, lakini changamoto nyingine mnaitengeneza wenyewe kwa nyaraka na miongozo mnaitoa. Kwa mfano, waraka namba 5 wa mwaka 2011 unasema mwanafunzi katika mwaka atahudhuria vipindi siku 194, lakini kama kutakuwa na mtoro hatafukuzwa shule mpaka asihudhurie siku 90 mfululizo. Unatengeneza nini hapa? Huu waraka unatengeneza mazingira ya mwanafunzi kuwa mtoro, kwa sababu atakuwa hatahudhuria darasani siku 30, atakuja siku 2, hatahudhuria tena 30, atakuja siku 3, ili tu zile siku 90 mfululizo ambazo kwa mujibu wa waraka mlioutoa ndio inaipa mamlaka shule na vyombo vyake kumfukuza huyu shule. Matokeo yake mfumo huo tunatengeneza wazembe ndani ya shule. Niombe sana wizara yako iangalie waraka namba 5 wa mwaka 2011, ambao unasema mwanafunzi atafukuzwa shule tu endapo hatahudhuria vipindi mfululizo kwa siku 90. Hii si sawa, iangaliwe tena. Lakini jambo jingine, kipimo chetu cha ufaulu ili mtu atoke kidato cha pili kwenda kidato cha tatu anapaswa kuwa na D mbili, au awe na A moja, au awe na B moja, au awe na C moja. Tafsiri ya D mbili ya form 2 ni 0 F ya form 4. Manake from day 1 unaiandaa 0 na kuipalilia iende. Kwa nini mtu huyu kiwango chake cha kuvuka darasa kiwe D mbili ambayo tunajua ni kiwango cha chini kabisa cha kufaulu? Tutarajie mbele kwa aje afanye mambo mazuri? Kitu hicho hakiwezekani, na tukienda hivi tutatengeneza kizazi cha zero za kutosha. Jambo jingine, tunaongelea sayansi na teknolojia, tunaongelea ICT. Mpaka leo ni ajabu nchi yetu haina combination ya kidato cha 4 yenye somo la ICT. Sasa tunawezaje kwenda university na computer science, form 5 na form 6, kidato cha tano na cha tano na cha sita hakuna ICT? Mimi niombe wizara, najua mmeshafanya kazi, mko katika hatua za mbali kwenye hili, hakikisheni ICT iwepo kati ya combination za form 5 na form 6. Jambo la mwisho, kuna jambo ambalo sielewi serikali mnalichukuliaje kati ya uhusiano wa serikali kwenye upande wa elimu na private sector. Kwa sasa inavyoonekana, uhusiano wa serikali na private sector kwenye elimu sio kama hawa ni equal partners wanaotoa huduma katika jamii, sio equal partners. Historia kunyuma tukiangalia, private sector imetusaidia sana kutoa elimu ambapo sehemu serikali haikuweza kutoa kwa miaka mingi. Nitoe tu mfano kwa mkoa wa Lindi, Mtwara na Ruvuma, mpaka mwaka 1997 kulikuwa hakuna hata high school moja. Waliokuwa wanataka kusoma high school za serikali ilikuwa lazima watoke nje ya hii mikoa niliyoitaja, na ikitokea hakuna nafasi basi waende wakasome private kidato cha 5 na cha 6. Kipindi kile zilikuwa shule tatu tu Mbeya, au akasome Irambo, akasome Sango, akasome Meta. Hawa watu wamesaidia sana kukava gap ambayo serikali haikuweza kufanya katika kipindi kile. Lakini leo unakuta kama kuna aina ya upendeleo kwenda kutoa adhabu shule za serikali zikikosea na shule za private. Mwaka jana kulikuwa na uvujaji wa mitihani, wote tulisikia. Shule za serikali kule Chemba mlisikia, na shule nyingine. Zile shule za private zote zimefungiwa, zile shule za serikali hazijafungiwa. Sasa watu wanauliza, hivi kumbe ukiiba mtihani kwenye shule za serikali adhabu yake ni ndogo tu, mwalimu anaondoka. Ukiiba mtihani kwenye shule ya private unafungiwa. Matokeo yake private wataendelea kuwa makini.
Subscribe MCL Digital.